Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko poa, si ndio? Leo ni Ijumaa, Friday wenyewe wanaita, si ndio? So Friday kama tunavyojua watu wao wanawahi sana kwenda kuanza starehe zao, lakini kuna baadhi ya watu ambao starehe zao wao wanakuwa ni kuchini nyumbani kwao kuangalia movie na familia yao, pembeni wakiwa na vitu fulani fulani hivi bites, wakiwa na popcorn, crisps na vitu kama hizo, lakini pia na juice pembeni. So ili ukae uenjoy lazima uwe umepata movie kali sana ambayo unatakiwa uiangalie, na hiyo movie utaipata kupitia Gala Vibe, Galaxi Media, na Jojo TZ ndo amekaa hapa kukuhakikishia anakuletea movie hizo. So leo niko na moja kati ya latest movie ambayo inafanya vizuri sana ya Kikorea. Tunafahamu Wakorea wakiigiza movie ya action always wao wanafanya vizuri kwa sababu katika action zao bwana wao huwa ni mapanga, visu, vitu kama hizo, bastola, mambo ya pupu huwa ni mara chache sana. Yaani mkono unakuwaga mwingi sana, visu vinakuwaga vingi sana, mapanga yanakuwaga mingi sana, na ni moja kati ya watu ambao waga editing zao zinakuwa is like reality. So inakuhamasisha wewe uangalie vizuri kabisa. Niko na moja kati ya movie ambayo inaitwa Mantis. Mantis ni moja kati ya movie ambayo imetoka mwezi ulioisha tu Septemba hapo. Imetoka movie hii tena ni mwishoni kabisa, nazungumzia Septemba 26 ndo movie hii imetoka. So ni movie ambayo inafanya vizuri sana. Mantis inamuelezea kijana ambaye anaitwa kwa jina la Mantis ambaye aliwahi kuwa muuaji enzi hizo, lakini baadaye akafanya kama kupumzika. So baada ya kuja kusikia kwamba kuna kikundi ama kuna is like shule watu wanajifunza kuua ama wanajifunza kufanya uhalifu, akasema kwa nini kati hii ni career yangu, ngoja niende kujifunza. So alivyoenda pale kujifunza ama kukaa kwenye ile crew ya watu ambao walikuwa wanajifunza vitu vya mauaji ama matendo ya mauaji, akaonekana kwamba Mantis ndo moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo akawa yuko perfect kila anachofanya, anaambiwa kwamba wewe uko bora zaidi na walimu wake. So unaelewa bwana, katika mtu ukisifiwa sana lazima wanafunzi wenzako ama crew yako ingine ikuonee wivu. So akaanza kuonewa wivu na wenzake, kwa nini kila siku yeye anachokifanya sijui mafunzo anayo practice ndo anafanya vizuri, wenzake wakaanza kumuongea njama na kutengeneza makundi mengine pembeni. So ni moja kati ya movie kali. Kwanza picha linaanza tu, yani ile scene ya kwanza ama the way movie inaanza, wanaanza na ngumi, watu wanachomana visu, watu wanauana. Ni moja kati ya action movie nzuri sana. Mimi sikushauri uache kuiangalia Mantis. Ni movie ambayo imetoka mwezi ulioisha, lakini imeshafanya vizuri sana na imeshaingiza pesa nyingi sana na faida wameshaanza kuzipata, na ni movie ambayo inaangaliwa kwa wingi sana. Ni action movie. Wakorea hawajawahi kukosea. Mkorea bwana, nachompendea akiamua kucheza love story na akiamua kucheza action, akiamua kucheza adventure, huwa anaweza kukaa kwenye uhalisia. Yaani kama hii itakuwa ni love story, itakuwa ni adventure, hii itakuwa ni action movie, basi anahakikisha anaifanyia vizuri. Waga ni movie fulani hivi ambazo hazifikiriki lakini ni kali sana. Mimi hapa naitwa Jojo TZ, nenda ukaitafute Mantis, lakini tufuatilie kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter, kote huko utakuwa umetisha zaidi. Ukasubscribe YouTube. Mimi hapa naitwa Jojo. Ukienda kuangalia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Jojo TZ #official, utakuwa umetisha. Tukutane baadaye.